E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana ameweza kuposti hapa, hizi ni picha. Leo bwana, tunafahamu Hamisa ni ambassador wa Tigo. Kwa hivyo leo alikuwa na jambo lao huko. Sasa hapa bwana ameposti picha katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, na hapa komenti ni nyingi kweli kweli. Komenti ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu akaja akasema kwamba sema huwa unavaa rangi ya nguo kutokana na hafla husika, sekta hii haujawahi kuferi. Huyu akaja akasema hata tulipomtuma swala la Aziz Ki hajawahi kufeli pia. Watu akaja akacheka kweli kweli. Hamisa akaja akamjibu Dorothy kwa kusema asante sana my love. Kwa sababu kwamba yani anasema yani she is the best kwenye hilo eneo. Idris Sultani akaja akasema yasi queen. Huyu akaja akasema kwamba mwambie Hamisa asitoke nje ya malengo yetu, yeye adili na Aziz Ki tu mpaka ashuke daraja, pesa yake ipo. Huyu akaja akasema yani we pepo utaisikia tu. Anasema kwamba kwenye mahubiri. Munalavu akaja akaweka emoji za love. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwekea emoji za love pia. Huyu akaja akasema kwamba Daya Sinta umependeza. Anajiita Akram by the way. Huyu akaja Hamisa akamjibu kwa kumwambia kwamba asante sana mdogo wangu, alafu akacheka. Kwa sababu kwamba yani unamaanisha Hamisa ndio anaitwa Yasinta. Kwa sababu kwamba Yasinta si ni mimi jamani. Yasinta si ni mimi jamani, au imekuwaje tena? Huyu akaja akasema kumbe, kwa sababu kwamba malizia mdogo wako Yasini. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mmoja tu, ogopa matapeli. Kwa sababu kwamba halafu yuko OG sana, tumpe maua yake. Kwa sababu kwamba mimi hata asipopatikana nimewaambia wasimuite ndugu mteja, waseme hatupatikani. Hamisa akaja tu akacheka. Akasema kwamba nasemaje? Anasema superstar wangu kifupi, hujawahi kuniangusha, kimpa kazi tegemea wateja kibao. Akasema pia kwamba aisee, kamenoga katoto ka mtu aka ui. Akasema kwamba mama we ni mzuri sana, kwa sababu kwamba Queen of Hearts. Akasema pia kwamba ewa. Huyu akaja akasema kwamba wamkome. Akasema kwamba sema huwa unavaa rangi ya nguo kutokana na hafla. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema Hamisa wewe ni mrembo sana. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema role model wangu African Beauty, always akaweka emoji za love. Huyu akasema kwamba Hamisa usitoke nje ya malengo, wewe dili na Aziz Ki mpaka washuke daraja. Amerudia by the way comment. Kwa sababu kwamba jamani, sawa dada, si tunakupenda kweli. Kwa sababu kwamba Yas jamani ni msumbufu kila muda meseji ka. Anasema si alisema mambo hayajabadilika, mbona SMS ni nyingi? Yakaja akasema kwamba Mrs Aziz Ki. Kwa sababu kwamba naomba umrudie ufunguo, alizindua duka, kwamba naomba umrudie ufunguo, alizindua duka lako pale Tandika Dayasinta. Yakaja akasema kwamba waambie hao Yas warudishe mtandao. Anasema tunakosa hela mawakala. Yakasema kwamba Hamisa mpaka wachawi wanaogopa kukusifia kipenzi, maana umeng'aa umenoga. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba mzuri kweli kweli Hamisa, kwa sababu kwamba umemaliza. Huyu akasema kwamba Hamisa mbona unanisumbua sasa? Kwamba mbona inasumbua sasa hiyo Tigo. Huyu akaja akasema kwamba tuachie Aziz Ki wetu. Yakasema kwamba mimi namuita Chimama. Yakasema kwamba usimwache jamani, usimwache jamani. Usimwache jamaa mkomalia ise. Okay. Kwa sababu kwamba barozi wa kutumainiwa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba barozi wa kutumainiwa. Huyu akaja akasema kwamba usimwache jamaa mkomalia ise. Amerudia by the way comment. Kwa sababu kwamba dada mzuri sana huyo. Kwa sababu kwamba nakuelewa sana mama. Huyu akasema kwamba namba 1 kiboko, kama ni omo basi wewe ni takasa.
Anasema kwamba tuelewane mabalozi ndo sisi. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wa Yas. Huyu akasema kwamba video call 10,000 malipo kabla. Anasema naona nimeomba sana, mmekosa ubinadamu. Anasema niokoeni basi hapo, nisogeze siku na mimi. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba wamekata mtandao hatuwezi kutoa pesa. Okay. Kwa sababu kwamba muache bwana. Anasema sasa hivi shuti lake hata sisimizi hafi. So huyu hapa anamwambia Hamisa muache Aziz Ki. Kozi kwa sasa shuti lake hata sisimizi hafi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo majifti basi na hizo pointi tunapeleka wapi? Tigo anasema kwamba mungeweka nyashi. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba umemuharibu Aziz Ki. Huyu akasema kwamba umetuharibia mchezaji wetu Hamisa. Kwa sababu kwamba mbona comment za mamutu ya Simba hatuzioni? Huyu akaja akasema pia kwamba na Aziz Ki umuache maana sasa hivi anazurura tu uwanjani. Kwa sababu kwamba huu mtandao hatutaki, kwanza wanasumbua tangu asubuhi. Huyu akasema kwamba na mimi nimewambia mikopo iendelee. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa you look so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, mimi nataka kutuma pesa lakini inafeli, hata sioni menyu. Anasema kwamba hata sioni menyu yenyewe sioni kabisa. Okay. Yakasema pia kwamba sasa madamu, mbona Tigo inasumbua, haishiki mtandao. Yakasema kwamba mama Yasinta anasema ni mmoja tu. Huyu akaja akasema kwamba yo girl, I love you so much. Anasema I love how class Hamisa Mobetto and Zanzibar red dresses. I admire their style. Huyu akaja akasema pia kwamba nakupenda sana Hamisa, my favorite. Mtandao unasumbua bwana wa Tigo. Kwa sababu kwamba ila Tigo ndo mnajiita Yas.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running